Karibu tena mtazamaji wa Deliverance TV katika mdahalo wa siasa ukiwa nami Liz Mutuku. Kama nilivyokuambia awali, ninaye mbunge wa Yatta Francis Mwangangi tukizungumzia masuala tofauti tofauti kuhusiana na yale yanayoendelea humu nchini. Karibu. Tukasema kabla tukikwenda mapumzikoni kwamba bwana IEBC kumekuwepo na makosa na ni jambo la kawaida. Je, muda ambao mmepewa wa usajili wa wapiga kura ulikuwa unatosha?
Yes and no.
Kwa nini umesema yes and no?
Anasema yes kwa sababu wale walikuwa na national IDs ama vipande au waliweza kuamka kwenda kujichukulia kura. Wale ambao hawakuwa na hizo IDs ama vipande, unajua walikuwa waende wa apply, wangojee waiting list, waiting slip, and that waiting slip, although I hear I did not see, lakini nilisikia ya kwamba rais wetu alisema ukiwa na waiting list uende uchukue, lakini nafikiri law is different.
Niliona Ezra Chiloba akisema kwamba ukiwa na waiting list you can't be.
So yes, unajua, lakini unaona hiyo rais amesema ingine, IEBC inasema mengine. But I think what the IEBC inafanya ni kufuata vile katiba yetu inasema, vile the law says. So nafikiri no, kwa sababu kuna watu hawakuwa na identity cards na lazima walikuwa wazitafute, waziende, wengine wa apply. So unaona huo muda unaendelea na hata wa leo, na maybe hili ni jambo nitarudisha bungeni kwa sababu budget inafanywa bungeni.
Unaharibika na huo muda.
Maybe hatukupatia hao watu registration bureau pesa za kutosha. Unajua saa ingine sisi wanasiasa unaenda huko nje unazungumza, lakini huambii wananchi ukweli kama kwamba budget inapita kwako na hawa uliowekea pesa hii, at least kila ward ama kila constituency ama kila location, kila sub location waweze kuhakikisha ya kwamba Wakenya wote wamechukua vipande. Lakini sasa ikiwa hiyo hatuwapei, unajua they are also straining from very strenuous resources. But all in all, nafikiri the law talks of continuous registration, lakini hiyo that might not happen so because of the elections which are about to take place in August. So itakuwa ni ngumu, lakini hakuna wakati muda utakuwa unatosha.
Unatosha, lakini in future unaona hili swala linastahili kuwa likiendelea kila siku, isiwe ni zoezi linaletwa kwa siku chache kisha linatolewa. Wewe unaona vipi?
Katiba inasema iwe inaendelea, lakini shida inakuanga when it comes to budgetary support.
Continuous.
Wakati mwingi towards elections ama miaka 2 to elections, ndio naona mashirika mengine yanaanza kupewa pesa ya kufanya hii, fanya registration, fanya hii. I think ingekuwa continuous, lakini mimi am convinced, nafikiri ile ndawa tutapata ya haya mambo yote ni ile tutafanya just one document, identification document. Tuseme hiyo ndio ya kura, ndio ya kila kitu, ukizaliwa unapata, na tuiweke kwa katiba, ni lazima kila mtu akuwe na hiyo. Hiyo it will sort out so many things.
Nafikiri huo unastahili kuwa mswada utawasilisha bungeni, ndiposa hilo swala lijadiliwe na in future tuwe tumepata suluhu kuhusiana na hilo swala.
Yes.
Serikali ya Jubilee imekuwa ikikashifiwa siku kwenda nyingine, wao hawajaleta development, wao waliahidi kutenda, wao hawajatenda. Kulingana na wewe, unaona kweli Jubilee imefanikisha chochote?
Acha nieleze Wakenya jambo moja. Kwa mashindano hasa ya kisiasa, hata ukifanya kitu siwezi iona, kwa sababu nataka nashindana na wewe na hakuna vile nitaiona. Lazima nikutengeneze ukuwe mbaya zaidi duniani, ndio na mimi nijifanye nikuwe mzuri zaidi.
Ndio mimi nishi.
Kwanza hiyo ndio point ya kwanza nataka ueleze. Lazima NASA ionyeshe Jubilee ni bure kabisa, na lazima nayo Jubilee wafanye vile vile.
Jubilee haijafanya chochote.
Hiyo ni jambo moja. Hata kwa ward level wale wanashindana, lazima kuna yule anajipendeza zaidi. Hata mtu akitongoza mwanaume ama msichana, unaonanga anataka kuharibu wengine, yeye anataka kujifanya mzuri. Ni the same na kwa siasa. Na siasa ndio nasikianga ni siasa ni kitu mbaya.
Lakini ukweli sasa, tuweke tu siasa kando.
Tutoe siasa kando.
Ukiniuliza from Yatta, nitakuambia miradi kama nane, mingine imeisha, mingine inaendelea, mingine iko karibu kuanza na procurement imefanywa, na najua kwa budget hiyo iko. Kwanza kuna technical training institutes. Kitambo Jubilee waingie, wako na shortcomings zao, na maybe what I would urge anyone competing with me, competing with MCA mwingine, competing na governor mwingine anataka kuwa governor ama senator, badala ya kuharibu mwingine, tuachane na hiyo siasa, kwa sababu ni ile yalikuwa ya zamani. Nione ile policy yangu ya development, angalia hiyo, uangalie Mwangangi anasema anafanya hii, how can you do better than him? Enda uza hiyo kwa raia. Hii maneno ya kuharibiana majina hiyo tuachane nayo.
Isiwe ni kusema hujatenda.
Now ukiangalia Jubilee, kwa sababu umeniuliza specifically ni nini wametenda ama hawajatenda. Kwanza ujue Jubilee iko na communication officer wao, wako na secretariat. You can get all those things. Lakini from my perspective, naweza kuambia look at railway gauge.
On.
Imefika hata Nairobi, sio ni moja inaonekana. Angalia
Japo kumekuwa na tetesi kwamba walitumia hela nyingi zaidi katika hilo swala.
ni engineer alifanya ama ni wanasiasa wanasema? Hiyo tetesi inatoka kwa wanasiasa ama inatoka kwa technical persons?
Wanasiasa, unatoka kwa wanasiasa.
Sasa ikiwa ni wanasiasa, wachana na hiyo. Ya pili, I wish engineers wangetoka independent, and they are there from the World Bank, from the IMF, from our development partners, African Development Bank. They have the capacity. Waassess kutoka Mombasa mpaka Nairobi, tunaambiwa ilichukua bilioni hii, inatosha ama itoshi? Na wataeleza wakisema ilikuwa mingi, chukua hiyo, wachana na ingine ya siasa. Hiyo ingine ni siasa, kwa sababu nimekuambia lazima uharibu chochote kile kinafanywa na mwenzako ndio wewe uonekane ndio mzuri. Na mimi sitaki niseme hayo. Hiyo ni kitu, ni mradi mmoja unaonekana na unajiuliza ni hiyo pesa ilikuwa wapi? Another achievement very critical. Before the last election, kitambo tufanye uchaguzi uliopita, hakukuwa na counties.
Ni kweli.
Hakukuwa na counties.
Ni kweli.
Counties zimekuwa na zimechukua 1 trillion.
Zimerun.
At least we have 47 counties in this country. Hiyo ni achievement ama si achievement?
Ni achievement.
We na 1 trillion imeenda kwa those counties. That means we need to see also, tunahitaji tuone ni maendeleo gani imefanywa na hii 1 trillion. Jambo la tatu, stima. Kama wakati nilikuwa nachaguliwa Yatta, less than 24%, asilimia 24 haikuwa na stima ya mashule. Saa hii karibu 96%, 96%, ama asilimia 96 wako na stima. Na saa hii tumeanza ile tunaita ile program ya kupea wakati mahali kuna transformer moja, radius ya 600 meters, wale familia ziko hapo, hiyo mradi imeanza polepole, watu wana apply stima wanapata.
Ni kweli. Kwa hivyo vile Ruto huwa anasema naibu rais kila wakati, we have lit this area, hivyo unasikia amesema hizi nyumba zimewekwa stima huku ushago kumeshughulikiwa, huwa ni ukweli.
Huo ni ukweli, lakini si Wakenya wengi sehemu zingine ambao wameweza kupata stima, lakini zinaendelea. Jambo lingine ni barabara. Kila kona, kila kona ya taifa letu, hakuna mahali huwezi sema hakuna barabara inaendelea, lakini ile unasikia ni kweli wamefanya, lakini imewekwa pesa mingi kwa sababu ya wizi.
Imeguzwa.
Hiyo ni statement ya siasa. Ukimwambia hebu tueleze ni ngani, utaanza kusema ilikuwa, ilikuwa, anapotea. For the first time in the history of this country since independence, you can go to northern Kenya ukiwa umekanyaga barabara. Hiyo haikuwa, ilikuwa unaenda tu mpaka Garissa, lakini leo kumefunguliwa mahali kwingi. You can go to our Ethiopian border ukiwa nini?
Umepitia kwa barabara
Yes, you can go to North Horr. Mjumbe wake unajua mtamleta hapa, atakueleza leo anaweza toka hapa kwenda na barabara ya lami kwenda huko.
mpaka huko.
So lazima tuangalie budget. Jambo lingine, budget ya coalition government, it has almost tripled, kuonyesha something is happening, there is expansion of the economy. Kwa hivyo wakati watu wanaongea, kuna siasa na kuna ukweli, na ile mingi ni siasa, kwa sababu siasa wakati huu ni wakati wa siasa.
Zinafunika ukweli.
Lakini kuna unajua nikizungumza hivyo wasikilizaji watasema, "Ah, hiyo ni Jubilee tu," lakini ninasema ile ukweli iko.
Ukweli. Lakini mbali na kudevelop, mheshimiwa, serikali ya Jubilee kumekuwepo kukifichuliwa visa vingi vya ufisadi, tukianzia na NYS, tukienda sakata ya afya, unapata hizo sakata mbili zimetumia pesa nyingi za watu.
Na Hiyo ni kweli na hiyo ndio nilikuwa nasema shortcomings. Lakini unajua, Liz, ni lazima Wakenya wajue ya kwamba maybe hakujakuwa na free press in this country. Saa hii mpo, you can say anything. That's why hizi vitu zinatokea. Nikiimba pesa ya wananchi huko Yatta ya CDF, mnasema black and white. Unaona? So in this case you have that freedom. You should actually be thanking Kenyans and the constitution that we have.
That's true.
Hizi vitu hazikuwa hapo mbeleni. Kulikuwa na ile secret act. Vitu zingine ukisema hapa ukiwa unapata maofisa wa CID hapa nje unaambiwa ingia baiga. Sasa hiyo maneno ishaisha.
Hakuna, tunaweza kusema chochote.
So ndio maana tunasema kama Wakenya, hii ni part of the celebrations we should be celebrating because you can say anything na as it is. Hata kama kuna scandal unasema, na by the time inafuatiliwa kwanza hiyo inaendelea.
Bluntly.
But ukweli ni kwamba NYS kulikuwa na shida, pesa ilipotea na watu wako kotini. Umeona watu wengi wamepelekwa kotini. Kwa hivyo
Lakini the culprits.
unajua ni political. Unajua kuna yule wa Kenya wanataka waone kotini. Lakini swali ni, is he or she the accounting officer? Unajua kuna ile technical bit.
Oh.
Ile technical bit ni yeye alisaini pesa iende ama si yeye? Lazima ufuatilie na ni yeye.
Huenda yeye
The accounts zile hiyo pesa ilienda, alikuwa na mkono, was he or she a signatory? Kuna hizo details now, the technicality, kwa sababu ukinishika unipeleke kotini useme Mwangangi wewe ulikuwa hii na hii, lakini ukweli ni kwamba MIS ni kama vile Goldenberg tunaambiangwa leo
sikuwepo. Kwa hivyo wale watu wengi waliotajwa katika hiyo sakata ya NYS ni kwamba wengi walitajwa tu, lakini ukifuatilia ukweli utawapata wako.
makashifa zimekuwa kuna technical. Unajua katika wizi inaweza fanya kwa mara mingi, kwa sababu ikiwa uko huko kuna technical officers wale wanafanya nini, wanasaini, wanafanya nini, lakini huwezi jua in case of anything hao ndio wataendelea.
Wako chini yako.
Now what you are asking, ama ile Wakenya wengi wangependa kuona ni ile capital, no, political responsibility. Na nafikiri hiyo ilichukuliwa because baadhi ya those ministers are out of the office. They took that responsibility. Lakini when you look at ni nani huu, nani alifanya nini, procurement ilifanywa na officer yule, payment ilifanywa na officer mwingine, hii ilifanywa na mwingine, hao ndio sasa wanakuja kuchukuliwa, pesa ilipotea.
Responsibility. Na ndo wapo kotini.
Yes.
Labda niulize, unapania kuwania ugavana, useneta, labda upresident katika uchaguzi ujao?
Uchaguzi ujao mi nitakuwa Yatta. Mi nitakuwa Yatta, seme kuwa mjumbe wa Yatta, lakini maybe after that tutafikiria na tuombe Mungu.
Same same position. Utafikiria ni nini unataka kuchaguliwa tena, kwa nini katika huu wadhifa?
Sababu mbili. Kwanza kuna miradi nimeanzisha, ingine imekamilika, ingine inaendelea. I wish niione imeisha. Ya pili, transforming that constituency. God willing, in another 5 years, I would wish mtu akiongea juu ya Kenya anazungumzia juu ya Yatta kwa sababu ya masomo, kwa sababu ya infrastructure mzuri. Na infrastructure I talk, I'm thinking of both water and roads construction. Education, I want at least Yatta we to produce the best engineers, the best lawyers, the best doctors. We can export knowledge from Yatta and we become a center of that. The way we have some areas in, kuna areas ukiita maprofesa watakuja wengi sana. Why not in Yatta? We have some areas we can also do some sports and develop that career. So there is something I want to achieve in Yatta which could not have been completed ama asingeweza kuifanya kwa miaka 3 hiyo tumekuwa. Imagine this was a transitional parliament ama parliaments, because we have our regional assemblies, 47 of them, then the national one. They were transitional. Tulikuwa tunachukua miaka 4, si ile ya kawaida 5. So ingekuwa ngumu sana kukamilisha miradi mingine ya mabarabara, ujenzi wa hizi miradi za maji, Yatta Dam bado iko na haingekuwa ngumu kuifanya Miaka 3 na unajua mimi hata si waziri, si nini, ni just an MP. So some of these things they need serious networking, serious follow-ups, and such a job you can't do for 3 for 4 years.
Kupush ifikie.
Now kitu jambo lingine ni kwamba la mwisho on that ni also in management and leadership, itakuwa mbaya sana nakaa mahali pa term more than two. Hiyo haifai, haitanisaidia.
Miaka 10 na kitu.
Sioni ni nini si kufanya miaka 10 ama miaka 4, ama sioni ni nini si kufanya, sitafanya miaka 10 ambayo nitafanya miaka 5. Yes.
Asante sana. Labda nikuulize, kiangazi, hili ndilo suala la mwisho. Kiangazi kimekuwa kikitajwa katika sehemu nyingi nchini. Yatta kuko namna gani? Maanake wanajua wakati mwingine mvua husepa katika sehemu zile ikakosa kupatikana.
Hata kiangazi iko na iko ya hali ya juu. Kuna ukame ambao umeleta ukosefu wa maji, sababu kwanza mto wa Athi ambao unahudumia wananchi wengi wa Yatta na Ukambani kwa jumla, uko highly polluted, umewekwa chafu mingi, sewerage na a lot of discharge from different quarters, from informal settlement in Nairobi, from sewerage na ukiangalia ime nini si ya wananchi hawaitegemei sana. Ule mradi mwingine ni Yatta Canal, na ukiangalia mahali tunatoa maji Yatta Canal ni Thika River, nayo imeisha maji kwa sababu ya ukame huu uliopo. Kwa hivyo ukame upo na walimu, especially walimu wakuu wa shule za msingi na shule za upili, wanang'ang'ana sana kuweka watoto shule kwa sababu ya ukame. Kwa hivyo ni ombi langu kwa serikali na development partners waone ya kwamba wamesaidiana na serikali ndio watoto waendelee kusoma, wananchi wetu wasije wakafa kwa sababu ya njaa. Jana nimekuwa huko, hata nilikuwa ninapeana chakula pande zingine huko, na naomba wahisani wengine waendelee kusaidia watu wetu.
Katika eneo hilo.
Yes.
Asante sana kupata nafasi kuwa nasi katika mdahalo wa siasa. Mwenyezi Mungu akubariki na zaidi ya yote akupe ushindi.
Asante.
Asante sana kupata nafasi kuwa nasi katika mdahalo wa siasa siku ya leo. Kile ambacho naweza kukuambia mimi kama Elizabeth Mutuku ni kwamba nchi yetu inakuhitaji na inakuhitaji kwa namna gani kuhakikisha kwamba you are responsible enough. Until next time, Mwenyezi Mungu akubariki.